I miss you too. Long time. Huh? Doctor.
Nimekuita hapa. Kuna swali nataka nikuulize. Kwa nini tulikutana mara moja tu na hukutaka tena turudie? Kwamba chakula changu ni kibaya? Au kilikuwa kibichi? Au hakina ladha? Niambie tu ukweli.
Nimefanya vile ni baada ya kugundua kwamba mimi nimeoa. Lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Naabudu kazi za Mungu. Kwa hiyo siwezi kuchanganya anasa za kidunia na biashara ya Mungu. Lakini pia nimeona ni bora nikuache ili atokee mtu mwingine aje akuchukue, akufanye wewe wake, yani akuoe, kuliko ni mimi kuendelea kukutumia mara kwa mara pasipokuwa na malengo. Hiyo ndio lengo langu.
Lakini nakupenda sana.
No comment.
Jesus, Jesus. Not too much.
Samahani. Nimetumia zile dawa ambazo ukitumia kidogo unaweza kuongeza hamu ya tendo. Inabaruza sana. Hapa nilipo mishipa yote inauma daktari. Naomba unisaidie sana.
Pole sana. Na hiyo dawa umetumia lini?
Nimetumia leo daktari. Kwenye saa mbili mbili hivi asubuhi.
Okay. Panda kitandani.
Daktari.
Ndiyo sawa, mapungufu yangu unayajua, lakini sio sababu kunitangazia kwa watu kila anapopita kimoja chali. Ukipita huku kama kuku, eh? Ili ya mambo yasiendelee, nikulipe shilingi ngapi?
Wow. Hilo swali zuri sana umeuliza. Sikia. Ukitaka mimi na wewe kesi tuishi, mlete rafiki yako. Yule mchungaji aingie ndani. Yaani akishaingia ndani tu, mimi na wewe kesi imeisha.
Sawa. Ngoja nijaribu kama nitafanikiwa.
Karibu.
Asante. Ehe, uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante. Kuna sehemu nimepita kidogo nikasema kumleka zawadi. Sinajua tena.
Jesus.
Lakini mimi sijui imetoka wapi. Sijui chochote. Yaani mimi nimenunua tu hii nashangaa na hii inatoka pamoja.
Kwa hiyo mume wangu, hizo dakika 15 umeenda kufanya uzinzi. Tena umeona haitoshi, umekuja kabisa na kithibitisho ili nione ulichoenda kukifanya huko.
Mke wangu, ina maana uniamini kiasi hicho kweli? Yaani maneno yangu kwamba sijui imetoka wapi kweli huyaamini kweli jamani? Kweli?
Hujui imefikaje? Yaani shanga imedondoka kwenye mfuko wako afu unasema hujui imetoka wapi? Na maana imeingia kwa kimeujiza au?
Halo?
Okay, sawa sawa, nakuja sasa hivi, nakuja. Nakuja. Kipenzi. Kuna mtu mmoja nataka nikamfanyia maombi. Ana changamoto kubwa sana.
Allah.
Sawa, naomba ninarudi. Sawa, tutaongea vizuri. Okay?
Nataka uniambie shanga imetoka wapi? Sopa.
Pole. Usiogope, Ayumi. Sawa?
Sawa.
Ayumi kakaangu. Sawa?
Sawa.
Okay, basi fumba macho. Ogopa.
Sikiliza daktari. Naomba nichome sindano ya mkono tu.
Okay, basi kaa.
Daktari.
Pole.
Sweetheart. Naenda kufanya huduma kidogo. Kwa hiyo nitarudi muda sio mrefu. Nivumilie.
Nataka uniambie shanga umetoa wapi?
Unaendeleaje?
Saizi namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Naona kila kitu kimerudi kwenye mfumo wake.
Okay. Sasa nilikuwa nataka nikushauri.
Sawa.
Okay. Hizo dawa mnazotumia vijana ni hatari sana. Na sasa hivi huwezi kuona madhara yake. Ila ukifikisha miaka 45, kuanzia 40 mpaka 45 ndio utaona madhara yake. Nakushauri sana kijana, achana na hizo dawa.
Ya, nimeliona hilo daktari. Lakini pia nimeona kila umuhimu wa kuoa, kwa sababu ukishaoa tayari unajiepusha na vitu vingi, kwa sababu jiko linakuwa ndani. Unaonaje daktari, kwa sababu wewe umeshapata kiajira hapo, at least nijiweke wema mtu, tuishi tuone life inaendaje.
Yes, kuoa au kuolewa ni kitu cha msingi sana. Kijana, tafuta pesa ili uwe mwanaume kamili. Na haya mambo kupenda kulelewa, utakuja kupakatwa.
Jesus! Jesus! Jesus!
Ehe, afadhali nimemkuta. Yaani leo akiniita mara moja tu naenda ndani. Maana yake nasikia mwili wote unanitetemeka. Mume wangu amezidi bwana wewe. Mungu tunaomba anisamee kwa hili jamani. Haki ya Mungu.
Ina maana wewe hujaniona au? Basi nichanganye mimi. Ngoja niende. Kaka, mambo?
Poa.
Ila umependeza.
Asante.
Haya, ngoja tukapambane. Huyu vipi huyu?
Allah.
Atakuwa ndani ana demu. Ndio maana hataki kunishobokea. Sasa lakini mpango wangu ushafeli.
Asema kanichania mkeka.
Pita, mlango uko wazi. Wow.
Jesus, Jesus.
Asante.
Samahani sana mchungaji. Najua nimekudanganya kwa hili kwamba kuna mgonjwa anahitaji kufanyiwa maombi, lakini ndivyo sivyo. We binti wewe, nadhani mimi na tushamalizana. Nikisikia huko mtaani unaendelea tena kunitangazia kimoja chali kama gogo, utakuja.
Shemu imeisha.
Allah. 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 Jesus. Jesus. Jesus.
Samahani mchungaji, ila mimi nataka huduma kama uliomfanyia Dareti.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante, bila shaka wewe ndio muuza shanga maarufu.
Yeah, mimi ndio muuza shanga maarufu hapa mtaani.
Unaweza kuniambia ulimuuzia nani shanga? Ni nani?
Kwa nini unaniuliza?
Hapana, wewe niambie tu.
Dadangu, mimi nitakumbuka kweli, maana nina wateja wengi sana wa shanga.
Sio kwa ubaya dadangu, mimi nauliza tu kwa uzuri. So unaweza ukaniambia.
Dadangu, si nimeshakwambia mimi ni kweli muuza shanga maarufu hapa mtaani, ila siwezi kukumbuka kila mteja wangu ambaye ninayemuuzia.
Sawa, hamna shida. Nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Allah.
Baby, kwani mke wako akufanyaje hivi?
Alikuwaga ananifanyia zamani wakati bado tuko wachumba, lakini tangia nimuoe hamna kitu kabisa.
Pole. Itakuwaje?